Watu wameweza kuguswa sana na ishu ya Niffer siku ya leo, ambapo yeye pamoja na wenzake 21 wameweza kufikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam na wamesomewa mashtaka, ambapo wamesomewa mashtaka matatu ya uhaini. Kwa wale ambao hawakusikia mashtaka hayo, kosa la kwanza walilosomewa ni linawahusu wote washtakiwa 21, ambapo ni kwamba kwa pamoja wamekula njama ya kutenda kosa au kupanga uhalifu ambao ni uhaini. Kosa la pili ambalo ni uhaini linawahusu washtakiwa 21 isipokuwa mshtakiwa mmoja peke yake ambaye ni Niffer, ambapo washtakiwa walianzisha nia ya kuzuia uchaguzi mkuu 2025 na kutishia mamlaka na wakatekeleza nia yao kwa kufanya vurugu zilizosababisha uharibifu wa mali za umma. Na kosa la tatu la uhaini pia linamhusu mshtakiwa mmoja peke yake ambaye ni Niffer, ambapo alihamasisha watu kuvuruga uchaguzi mkuu na kuhamasisha umma kununua barakoa za kuzuia mabomu ya machozi kutoka dukani kwake. Watu kila mmoja amezungumza lake juu ya hicho ambacho Niffer bwana ameweza kushtakiwa kwacho. Kama huyu hapa anasema, vijana tuyaheshimu maisha aliyotupa Mungu, tuheshimu uhuru tulionao. This is very sad. Niffer kasomewa kesi ya uhaini just because she was influenced. Mateso na maumivu anayoyapitia mama yake sasa hivi, du, akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Mungu, kuna zile sadaka Niffer aliwahi kutoa kwa ajili ya shukrani, basi kama utamvusha katika hili atatoa nyingi zaidi tu, kwamba kukushukuru tena. Huyu anasema kwamba kuna muda nikisema tusijilinganishe anakuwa sieleweki. Angalia, tuna watu wanatutegemea sana, acha niendelee na mihogo yangu. Mwingine anasema maskini binti wa watu at a very young age to go through this. Mwenyezi Mungu muonekanie. Alhamdulillah, angalau tumekuona ukiwa hai. Ingawa unaonekana una maumivu makubwa mwilini mwako, lakini pole sana dadangu. Mungu atakufanyia wepesi, utavuka kwenye hili inshallah. Mimi naogopa jamani, Mwenyezi Mungu, sisi wazaliwa wa hii nchi Baba, tutetee. Hakuna cha kufanya zaidi ya kucomment hapa na uchungu mkali sana. So sad, anasema so sad. Mimi sio mwanasheria lakini hii kesi ni ngumu sana. Huyu anasema Niffer, usiogope, wakati wa kuinuliwa ni sasa. Dhahabu nzuri lazima ipite kwenye moto na kuona mbali sana Niffer. Amen. Mwingine anasema kwamba Niffer, tuko nyuma yako na uhakika Mungu atakusaidia na utavuka salama kwenye hili. Mwingine anasema yani nyota ya Wema Sepetu kupendwa na kuchukiwa. Kwamba yani nyota ya Wema Sepetu kupendwa na watu kuchukua huyu binti hapo kama unabisha huyu sijui mara gani. Mwingine anasema Mungu usinyamaze, mioyo yetu inabubujikwa na maumivu. Tunajua wewe ni Mungu usiyewahi wala kuchelewa, lakini Baba, hapa tulipo tunakuomba utupiganie sisi, tumeshindwa. Mwingine anasema kwamba nikikumbuka hata Baba Levo alishaendaga jela na sasa hivi ni mbunge, basi inshallah kikubwa uhai. Mlosema ana waziri wake, mtusaidie kumshtua huyo waziri atusaidie.